Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mvua zilizonyesha leo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam zimeleta hofu kwa wakazi wa Tandale kwa Mkunduge kufuatia kufurika kwa mto Ng'ombe na kusababisha maji hayo kutiririka katika barabara ya mitaa hiyo. Kurasa leo imeshuhudia wananchi hao wakiwa wanasimama nje ya nyumba zao huku magari yakipita kwa shida kutokana na kujaa maji, ambapo baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wamesema kama hali itaendelea kuwa hivyo watalazimika kuyakimbia makazi yao.
Sisi kama wakazi wa eneo hili, inapofikia hatua kama hii ya leo, raha hatuna wala usingizi hatupati. Akili yako na fikira zako zinatazama nje kukoje. Hatulali hivi sasa hivi kama unavyoiona mheshimiwa, hali ya hapa inakuonyesha wenyewe bila kuambiwa. Maji tangu jana saa 11 mvua zinaanza kunyesha, basi sisi sote tuko nje tunatazama hali ya huko nje ikoje.
Na mvua ikinyesha kama leo tunaweza tukaongea mambo mengine, majumba yaweza yakabomoka, watoto waweza wakapoteza maisha. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba viongozi nalo watizame hili, kwa sababu tu waligombania, tulichaguliwa kama hivi, lakini hamna wanachokifanya. Ushauri wangu namuomba Rais Magufuli pamoja na viongozi wa serikali za mitaa, madiwani waliangalie hili.
Hofu ni kubwa sana, kwanza ukizingatia hii barabara inachukua uwezo mkubwa wa kupitisha wagonjwa kwenda hospitali ya Mwananyamala. Pili, tatu, wajumbe, viongozi wa serikali za mtaa, viongozi wa mashina wafikirie kuhusu swala la barabara hii kabla ya mafuriko ya maji. Na pili, tatu, mvua itakapoendelea kunyesha, hebu angalia mazingira ya nyumba ile pale, itakuwa si hatarishi kwa watoto? Hatarishi kwa watoto, hatarishi kwa kina mama, kwa sababu mimi nakwenda kazini. Huku nyuma mtoto atajua kama anaweza avuke hapo au asivuke. Kwa hilo swala naomba wenyekiti, kama alivyojitambulisha huyo ni mwenyekiti, tena ni mhusika mkuu, kwa sababu tulichagua kwa vishindo na kwa shangwe. Sasa je, atawafikishiaje wananchi kama hili swala ni kero kwa binadamu?
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imesema inaheshimu sheria za haki za binadamu kama ilivyobainishwa katika mabaraza mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, isipokuwa zile chache ndizo ambazo zimeshindikana kufuatwa kutokana na kwenda kinyume na maadili ya nchi. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Sheria na Katiba Amon Mpanju amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, ikiwa ni katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya upatikanaji wa habari.
Ni kwamba kama nchi tulitokea mbele ya Baraza la Haki za Binadamu, ilikuwa mwezi wa 5, ambapo mapendekezo jumla ya 227 yaliibuliwa, na kati ya hayo kama nchi tulikubali mapendekezo 130, tuliweka pembeni, inaitwa kudifaa, mapendekezo 25 na tukakataa mapendekezo 72. Najua mtashtuka kwamba inakuwaje mnakataa. Kwenye kukataa mapendekezo kunakuwa na sababu nyingi. Moja, yale mapendekezo yanapoletwa ama yanapotolewa na nchi wanachama kupitia hilo Baraza la Haki za Binadamu, sisi kama serikali lazima tuhakikishe mapendekezo hayo yanaenda sambamba na sera za nchi, sheria za nchi, katiba ya nchi, mila, tamaduni na maadili ya taifa.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara mbalimbali pamoja na wananchi wanaotumia kituo cha mabasi ya daladala cha Buguruni Sheli jijini Dar es Salaam wameliomba shirika la umeme nchini TANESCO kuifanyia marekebisho transfoma ya umeme iliyopo katika kituo hicho kutokana na kupiga shoti za umeme mara kwa mara. Wakizungumza na Kurasa leo, wafanyabiashara hao pamoja na wananchi wamesema transfoma hiyo imekuwa na tatizo katika kipindi cha muda mrefu na hasa nyakati za jioni ndiyo inapiga shoti na kukatika umeme na hivyo kusababisha shughuli zao za kiuchumi kwa kutegemea umeme kushinda kazi zao.
Tunaona uwaga zinatokea shoti shoti inabutuka, kisha kosa sisi tuko kwenye mbao hapa tunachana, tunakosa umeme, tunashinda kutwa una umeme. Ndio matatizo mara kwa mara yanatokea kwenye transformer lile.
Labda sasa unaliambiaje shirika la umeme nchini TANESCO?
Mimi naomba shirika la umeme lijitahidi sana kuboresha transformer zisibutuke butuke, kwa sababu zinapobutuka unaweza hata kutoa kuleta kwenye wakazi wa eneo lile.
Huwa inakata na kuzima umeme.
Zina sera tuna ndio maisha yetu. Kwa hiyo kikata basi tunabidi tuache kufanya kazi, tushinde na njaa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia TV. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Eli.